Mambo ni vipi? Is another perfect day and perfect time. Tumekutana kwa mara nyingine hii hapa Kibabe na si nyingine UKC TV, na leo kipindi chako pendwa kabisa ni BBS, nikimaanisha Bongo Boxing Story, na tena kupa story za ndani kabisa ambazo zinaendelea katika mchezo wetu katika ulimwengu wa masumbwi. Na story kubwa ambayo imetrend hivi karibuni ni kumhusu Hassan Mwakinyo, ameingia katika trending za industry ya boxing pale ambapo ameshindwa kupanda ulingoni siku ya tarehe 29 maeneo Bongo Plaza, na kuna sababu nyingi ambazo zimeelezwa, kila mtu amekuwa akisema lake, lakini Hassan Mwakinyo tulipata kumsikia kidogo akisema kuna baadhi ya mambo hayakwenda sawa, hasa pale ambapo kampuni ya Puff Promotion kwenda kinyume na makubaliano, kwa sababu waliingia wao kimakubaliano baada ya Puff kuyumba kimaslahi kumleta bondia, ikabidi ashirikiane naye kutoa pesa na hakutaka mtu mwingine wote awe ameshika katika, lakini Puff ikaonyesha kwamba walishindwa kufikia makubaliano baada kualika ama kuwa Bennett na kampuni ya Mafia kutoka Tanga Promotion kushirikiana katika mchezo huo, kitu ambacho Hassan Mwakinyo hakufurahiwa nacho na alisema sio kitu ambacho walikipanga. Na mabondia wa Mafia walipanda ulingoni siku ya tarehe 29 maeneo ya Ubungo Plaza na wakapigana, kitu ambacho Hassan Mwakinyo alikitaka wasipande, lakini walipanda na ndo kipelekea sababu namna hivyo ambavyo vilivyoenda mpaka Hassan Mwakinyo kutopanda. Sasa baada ya kitendo hicho kamishna mchezo ya ngumi ya kulipwa hapa Tanzania TPBRC walitoa tamko hapo jana kuhusu kata hilo. Walimtaka Hassan Mwakinyo, wanampa siku 7 pamoja na Puff walete vielelezo mezani, ni sababu gani ambao walifanya washindwe kufikia na makubaliano, na kuhusu Hassan Mwakinyo kwa nini alishindwa kupanda ulingoni, inabidi atoe sababu, otherwise atachukuliwa hatua kali za kisheria, na mtu yote ambaye atakayeonekana alikuwa ni chanzo ama hakuwa na sababu za kimsingi atachukuliwa hatua kali za kisheria. Shirika la mchezo wa ngumi TPBRC limelaani kitendo cha Hassan Mwakinyo kutoweza kupanda ulingoni siku ya tarehe 29 kwa sababu walienda mbali zaidi, kwa sababu ukifanya kazi kuna watu wengi ambao wanafanya kazi nyuma yako. Kuna masponsa ambao wanafanya kila kitu, kuna mapromota ambao wanakutafutia bondia na wanaingia mikataba na wewe, kuna serikali ambayo tunaizungumzia hapa BMT ambao inasimamia mchezo wa ngumi, kuna commission yenyewe ambayo inakusimamia wewe na kila kitu kuhusu na haki zako, kuna wadhamini mbalimbali kama kina Tosh Cargo ambao wanatia hela zao, kuna kina Azamu ambao wanakupromote na lipromote pambano, wanapoteza energy. Kwa sasa dakika ya mwisho waona wote watakuja kudai maslahi yao, kwa sababu dakika ya mwisho kile ambacho kilitakikana hakikufanyika. Kwa hiyo utakuja kugundua kosa la mtu mmoja linakuwa cycle kubwa la watu wengine. Unasema oh, mimi nagombana kaka yangu, kuna baadhi ya vitu havikwenda sawa, hatuelewani. Sasa masuala hayo ukileta katika kazi, kitu ambacho hakieleweki. Wewe ni bondia, kazi yako kupigana. Pafu upo chini yao, kazi yao kutafutia pambano. Wakikutafutia pambano, wewe sasa uweze kuwapangia kwamba nani tuingie naye mkataba, tusiingie naye mkataba. Wewe kikubwa kitu kipo vizuri. Na yeye mwenyewe alipata kusema kwamba katika kampuni ambayo imejidhatiti kufanya vitu vizuri na yaaminia ni Puff, kwa sababu vitu vyao vipo ni straight, vitu vyao vipo mezani, mikataba ni mizuri. Mara ya kwanza alionyesha kuunga mkono, lakini at the end of the day kama amekuja kuonyesha disappointment fulani hivi. Sasa kitu hicho ambacho hakijakuwa vizuri, lakini sasa nao Puff swala hili hawakulikalia kimya. Sasa na twende kumsikia kiongozi wa Puff akielezea kuhusu swala hilo na akarekodi na akaplay sauti fupi ya Hassan Mwakinyo, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa.
Mimi kabla ya hapo nilikuwa sijui kama wana ugomvi. Nimeingia ubia na huyu, nimepata sponsorship ya huyu, wewe unanipigia simu unaniambia mimi huyu hatusemeshani, achana naye. Na mkataba mimi nimeshaingia. Kweli hapo nyewe mnaona kuna mantiki? Na msikie sauti sasa nikiambiwa kwamba huyo mtu hafai. Maanake huyo bwana sasa anatuma yeye voice note mara nyingi, sio kwamba ana nini, mara nyingi hapendi kuandika, anatuma voice note. Usikie voice note yake akieleza habari za hao watu kwamba hazikani nao.
Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au promotion moja ya boxing Tanga inaitwa Mafia Promotion. Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au mmeongea nao juu ya chochote kuomba udhamini au sponsor, na kama mna makubaliano, mna makubaliano ya aina gani? Tafadhali naomba kujua hilo.
Umetoka kusikia kiongozi na sauti ya Hassan Mwakinyo ambao imetoka kusikizika hivi punde, yeye mwenyewe akiwa anasema kuhusu sakata hilo kwamba Kuna baadhi ya vitu hakuvipenda kama hivyo, au Mafia hakutaka kushirikiana nao na vitu kama hivyo. Na pia nilikwambia kwa upande wa chama cha mchezo ngumi za kulipwa, viongozi pia walilaani na walitoa kauli zao kuhusu sakata hilo, na twende kusikia majambo yalivyokuwa.
Tumeita press conference ya waandishi wa habari, lengo kubwa kuwaeleza umma wa Tanzania, kuwaomba radhi kuhusiana na jambo lililojitokeza, lakini vile vile sisi kama commission ya ngumi za kulipwa Tanzania tumesikitishwa, lakini vile vile tumekilani kitendo ambacho kilichofanyika. Lakini baada ya Hassan Mwakinyo kuandika kwenye ujumbe wa kwenye social media kwamba hatocheza pambano, na tukapata malalamiko na maelezo kutoka kwa promoter na bondia. Bondia anazungumza la kwake na promoter anazungumza la kwake. Sisi leo commission tumefanya press conference ya kutaka promoter na bondia, tumetoa siku 7 walete vielelezo, document ambazo zinasababisha kwa nini Hassan Mwakinyo hajapambana na kwa nini lile pambano halijafanyika.
Naam, na huyo ndio alikuwa kiongozi kutoka chama cha ngumi cha kulipwa TPBRC akitoa agizo hilo ndani ya siku 7 inabidi watu wote waeleze sababu jinsi ilivyokuwa, na hususan Hassan Mwakinyo sababu zipi ambazo zilipelekea kutopigana na sababu zinajulikana kisheria. La sivyo utachukuliwa hatua kali za kisheria kwa bondia wote ambaye anaweza kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu amelaani. Aidha labda itokee bondia ameumwa, amepata dharura yote ya kimsingi na ambayo inatambulika kisheria. Otherwise kama kamishna haitambui dharura hiyo, lazima hatua kali za kisheria. Na si wao tu, hata mashirika binafsi ambayo waliingia mkataba na makampuni ya PAF kuhusu pambano hili, pia na wao wanaweza kadai haki zao za msingi, kwa sababu majambo yalivyoenda tofauti na vitu ambavyo vilivyoenda. Sasa hapo tumetoka kuangalia kwa upande wa commission na kwa upande wa PAF juu ya sakata zima linavyoenda na mwenyewe Hassan Mwakinyo nchi ilivyokuwa. Baada ya kutoka huko kote, tutoke kapuni twende kuangalia mabondia wakubwa na wanafanya vizuri na anaongoza renki katika boxing record. Bondia mkubwa na namba 1 ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya mchezo wa ngumi hivi sasa Tanzania ni bondia Fadhili Majiha, mpaka sasa ana nyota hizo, ana nyota 3. Tukiangalia mara ya mwisho kupigana ilikuwa ni tarehe 30 mwezi uliopita maeneo ya Mwanza Rock City Mall, akipigana na bondia Rons kutoka taifa la Philippines kugombania mkanda wa UBO, na kwa bahati nzuri bondia wetu kutoka Tanzania aliibuka mshindi kwa matokeo ya majaji wote watatu. Na bondia mwingine ambaye anafanya vizuri ni Tony Rashid, mpaka sasa ana nyota 2.5, na bondia mwingine ni Nasib Ramadhani ana nyota pia 2.5, na bondia mwingine ni Kimario na ana nyota 2.5 na anafanya vizuri. Ndio anafuata Hassan Mwakinyo mpaka sasa hivi ana nyota 2. Tukiangalia mara ya kwanza alikuwa bondia nambari 1 Afrika na ni mkubwa kiduniani baada ya kufanya vizuri, na hiyo yote inatokana na kupigana kwake na kufanya vizuri. Lakini sasa hivi kama amekuwa amebuteka, amekuwa akiongea sana, sijui anaogopa kupanda ulingoni, hatuoni tena radha yake ya ngumi na anazidi kushuka, na ataendelea hivi itazidi kushuka. Bondia mwingine ambaye anafanya vizuri ni kutoka Nakos Gym, Pius Mpenda, ambapo juzi kati alipigana na bondia kutoka Tanga chini ya kocha Bruno Jacob Maganga, na aliibuka kwa matokeo ya majaji wote watatu kwa ushindi wa points kwa kumchakaza bondia huyo. Hivyo mpaka sasa nyota 2 anazidi kufanya vizuri, na bondia wengi wengi ambao wanafanya vizuri tumepata kuwaona mabondia kama wakina Choki wakifanya vizuri Omani na nyota 2. Kwa hivyo yote hiyo inaonyesha jinsi ambavyo mabondia wetu wa Tanzania kama wataamua kustika katika kupigana na kuonesha viwango, basi thamani yao itazidi kukua na tutakuwa na mabondia wengi ambao nyota kubwa na tutakuwa tunatuwakilisha vizuri zaidi kimataifa. Na mimi sina mengi, na hiyo ndio taarifa ambazo tuliamua tukuletee leo mikononi mwako, tukuletee kiganjani mwako huone jinsi ambavyo ulimwengu wa boxing unaendelea kwa sasa hivi katika tasnia ya ngumi nchini kwetu. Mimi muda wote nilikuwa Hashim Ahmad Jecha kutoka hapa UKC TV. Pia tunapewa nguvu kubwa kabisa na Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo jijini Dar es Salaam. Wanapatikana barabara ya Uhuru mkabala kabisa na jengo la China Plaza ama Mobile Plaza. Fika hapo upate vifaa vya michezo na mashine mbalimbali za michezo utapata hapo Alpha Key. Wasiliana nao katika website zao mbalimbali kama www.alphakey.co.tz ama katika ukurasa wa Instagram as Alpha Key. Fika huko upate mahitaji muhimu na mujarab kabisa. Pia usisahau kusubscribe na kucomment katika channel yetu ya YouTube as UKC TV, lakini kikubwa ni kusubscribe kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza pindi punde tu pale ambapo tutakuwa taarifa zetu tunaziachia. Tukutane wakati mwingine tena kama huu. Shukrani sana kwa muda wote kuwa nasi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.